Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya KingoFarm, tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu. Leo hii nimewaletea makala ambayo inahusiana na kuku kuparalyze au kuku kuishiwa nguvu kwenye miguu na hatimaye kushindwa kutembea vizuri au kushindwa kutembea kabisa. Hii changamoto inawakumba kuku wa aina zote, inawakumba vifaranga, inawakumba kuku wakubwa pia aina zote, awe kienyeji, awe chotara, awe broiler, awe layers. Kuna wakati huwa wanakumbana na hii changamoto. Sasa sababu za hii changamoto, kuna sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza huwa inakuwa ni ugonjwa wa mahepe au Marek's. Hii huwa inawakumba sana sana wakiwa wadogo, na kuna umri fulani ukifika miezi miwili mitatu pia huwa wanakumbana na hii changamoto. Kama shida ni ugonjwa huo wa Marek's, kuku huwa anatanua ile miguu yote na anashindwa kutembea au anatembea upande mmoja mmoja. Kwa kuku wa aina hii anaweza akaishi hadi miezi mitatu minne, anaweza tu akasurvive. Kwa sababu atakuwa anahangaika mpaka anafika kwenye chakula, anafika kwenye maji, na tiba ya mahepe tulishaieleza kwenye video iliyopita. Leo hii nitakuelekeza kwa yule kuku ambaye hana mahepe, ila imetokea tu miguu yake haina nguvu, hawezi kutembea kabisa au hawezi kutembea vizuri. Pia sababu nyingine huwa inakuwa ni kideri. Kuna wakati kuku akiwa na kideri huwa ana paralyze kwenye miguu. Sababu hii nitakayoenda kukuelezea leo ni yule kuku hana kideri wala hana mahepe, lakini ni kuku tu ambaye miguu yake imeishiwa nguvu, hawezi kutembea, miguu yake inarudi nyuma, hawezi kabisa kutembea. Hii changamoto huwa inatokea pale ambapo ukiona kuku wengi wanarudisha nyuma miguu, wanashindwa kutembea, basi ujue kuna kitu umekizidisha, hasa hasa kwenye maji yao ya kunywa, na hasa hasa huwa ni DCP ya maji au booster. Kuna booster za kwenye maji pamoja na DCP ya maji. Vikizidi kwenye maji utakuta kuku wanarudisha nyuma miguu. Hii changamoto utaijua pale ambapo kuku wote utakuta bandani, kama ulikuwa una kuku 100, basi kuku karibia wote 100 au 90 wana hii changamoto, wanarudisha nyuma miguu. Huwa inatokea hawa kuku huwa wanakufa, huwa hawawezi kusurvive kwa muda mrefu. Unatakiwa uwahi kwa mapema kabisa kuwatibia, lakini kuku wengi pia huwa wanakufa wakipatwa na hii changamoto. Na kitu kingine ambacho huwa kinasababisha sasa changamoto ya kuku kushindwa kutembea vizuri au kushindwa kutembea kabisa ni ukosefu wa madini ya calcium pamoja na ukosefu wa vitamin kwenye miili yao. Kama tunavyojua kuku wanahitaji madini ya calcium, wanahitaji madini ya potassium, magnesium na kadhalika, lakini pia kuku wanahitaji vitamin nyingi kwenye miili yao kwa sababu ya kuwafanya wao waweze kuwa imara zaidi. Kuna vitamini nyingi sana, kuna madini mengi ambao madini, vitamini unaweza ukatumia vya asili ukatengeneza au ukanunua kutoka kwenye maduka ya mifugo. Zote zinafanya kazi vizuri, ukitengeneza za asili zinafanya kazi vizuri, ukitengeneza za dukani pia zinafanya kazi vizuri. Ndio maana kwa wale wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, kwa wale wanafamilia wa kundi letu la WhatsApp, huwa tunawashauri kwa wiki angalau hakikisha siku 3 umewapa vitamin pamoja na madini ya asili, lakini siku 4 umewapa vitamin za dukani. Madini mara nyingi zaidi huwa wanayapata kwenye vitu mbalimbali vya asili, lakini pia kwenye chakula kile wanachokula mara nyingi huwa tunashauri mchanganyo wako uhakikishe una madini ya kutosha. Mbona huwa unaona kuna watu wanaweka chokaa, wanaweka mifupa, wanaweka DCP, dagaa na kadhalika na vitu vingine vingi kwa sababu ya kuongeza hayo madini. Ni muhimu sana kuku kuwekewa chakula ambacho kina mchanganyo wa madini mbalimbali ili asiweze kukumbana na hii changamoto ya kuishiwa nguvu miguuni. Lakini vitamini pia utazikuta kwenye chakula, lakini vitamini mara nyingi zaidi huwa zinakuwepo kwenye maji yao ya kunywa. Unaweza ukawatengenezea za asili ukaweka kwenye maji yao ya kunywa, au hata za dukani mara nyingi tunaweka kwenye maji yao ya kunywa. Kuku wako usiwache wenye maji matupu. Ni vizuri zaidi ukawapa vitamini ya dukani au ukatengeneza vitamini ya asili ukaweka kwenye maji yao. Na kama utakuwa umeweka maji matupu, basi hakikisha umewaning'inizia mboga za majani kwa ajili ya kuwaongezea hizo vitamini pamoja na madini mbalimbali pamoja na nyuzi lishe. Ni muhimu sana kuwapa vitu kama hivi kwa sababu vinawasaidia sana kwenye maendeleo ya ukuaji wao. Sasa kwa yule kuku ambaye ana ukosefu wa hizi vitamini pamoja na madini, umemgundua labda ghafla hawezi kutembea, miguu yake amerudisha nyuma, hawezi kutembea kabisa. Leo hii nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukamsaidia kuku huyu kwa muda wa siku 2 tu na kuku akakaa sawa kabisa.
Kabla sijamalizia, niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Lakini pia sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili, vitamin za asili pamoja na kinga mbalimbali za asili za kuku. Kitakuelekeza namna ya kuandaa, namna ya kutengeneza na namna ya kuwapa kuku wako. Hiki kitabu ni soft copy, lakini pia tuna kitabu kingine, kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki kitabu kitakupa miongozo yote ya kumlea kuku kuanzia hatua za kumlea yule kifaranga mdogo mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa, umpe vitamini gani, umpe chanjo gani, formula mbalimbali za kutengeneza chakula utazikuta kwenye hiki kitabu. Lakini pia utakutana na magonjwa pamoja na tiba mbalimbali, tiba zikiwemo za dukani baadhi na za asili ambazo zinafanya vizuri. Hivi vitabu vyote ni soft copy. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp. Gharama ya hivi vitabu ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Kitabu cha tiba za asili ni 10,000 na kitabu cha safari ya ufugaji ni shilingi 10,000. Na kujiunga na kundi letu la mafunzo, unapewa mafunzo kwa muda wa miezi miwili, unalipia ada ya shilingi 5,000. Ukihitaji huduma hizi zote, gharama yake ni shilingi 25,000. Utatumiwa vitabu viwili kwa njia ya WhatsApp, lakini pia utaunganishwa kwenye kundi la mafunzo. Ukifanya hivi, tunaamini utatatua changamoto mbalimbali ambazo umekuwa ukikumbana nazo kwenye ufugaji, lakini pia utaongeza maarifa kwa wingi zaidi kuhusiana na ufugaji wa kuku. Sasa nikimalizia na somo letu la leo, kuku ambaye utakuwa umembaini ana changamoto ya ukosefu wa madini pamoja na vitamin, utagundua manake wewe mwenyewe utajiassess na utaona kuwa labda ulikuwa unawapa chakula ambacho hakina madini hayo, hasa madini ya calcium ambayo tunayapata sehemu mbalimbali, tunayapata kwenye DCP, tunayapata kwenye mkaa, tunayapata kwenye chokaa na kadhalika. Ukiona ulikuwa huwapi chakula ambacho kina hivyo vitu na kuku wako amelemaa miguu au anashindwa kutembea au ameparalyze miguu, basi ujue changamoto ni ukosefu wa hayo madini. Lakini pia kama ulikuwa huwapi kuku wako vitamin na umekumbana na hii changamoto, basi ujue tatizo ni kuwa ulikuwa hauwapi vitamin kuku wako. Sasa utamsaidieje kwa haraka? Kwa kutumia njia ya dukani. Leo hii nitakueleza namna ambavyo unatumia madini ya dukani. Ni madini gani ya dukani uyatumie kwa muda mfupi, kwa muda wa siku 2 mpaka 3, na kuku atakuwa amepona kabisa. Hii tiba utampa yule kuku ambaye ana hiyo shida tu, na kwa wale wengine wote utahakikisha unarekebisha kosa lako. Kama shida ilikuwa ni vitamin, utawapa vitamin. Kama shida ilikuwa ni madini, basi wape chakula ambacho kina haya madini. Usiwape kuku kila kuku hii haya madini ambayo nitakutajia, kwa sababu huwa yana shida kidogo, yakizidi kidogo kwenye mwili yanavunja kuku miguu. Utawapa madini ya DCP au utawapa DCP ya maji. Achana na ile DCP ya unga ambayo huwa tunaweka kwenye chakula. Hapa utawapa DCP ya maji. Ukifika dukani kwenye duka la mifugo ulizia DCP ya maji. Hii DCP ya maji ndio utaenda kuwapa kwa muda wa siku 2 mpaka 3. Utawapa wale kuku baadhi ambao wana hii changamoto. Ukiona banda zima wana hii changamoto, basi tatizo sio hilo. Ila ukiona kuku wawili, watatu, wanne wana hii changamoto, basi ujue tatizo ni hilo. Utawapa hiyo DCP ya maji, alafu pia utarekebisha kosa lako kama kuna sehemu ulikuwa umekosea kwenye vitamin au kwenye madini. Kama unahitaji chakula, formula ya kutengeneza chakula kizuri utaipata kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji, kimezingatia hayo madini yote yote yote. Lakini pia kitabu chetu cha tiba za asili kitakupa vitamini nyingi za asili na madini mbalimbali ya asili. Asanteni, niwakumbushe kwa wale walioko Tanga pamoja na Dar es Salaam, kama unahitaji kuku wa kufuga. Kwa wale waliopo Tanga, kama unahitaji vifaranga au kuku wa mwezi mmoja broiler, wanapatikana. Kama pia utakuwa una uhitaji wa huduma zetu, huduma ya kuunga kwenye kundi la mafunzo au huduma ya vitabu, basi tutachukua namba kwenye video na utatupigia. Asanteni sana.